Lazima tuwekeze kama serikali kwa kushirikiana na wadau. Tuna vyuo vingi sana na ndio hivi ambavyo vinasaidia watoto wengi wa maskini au wasiokuwa na uwezo, kwa sababu nakuta wengi pengine wanapata changamoto za kufanya vizuri wanapokuwa form 4 au form 6. Matokeo yake sasa wanakuja kuomba kwenye hii kada ya kati kwa ajili ya kujiendeleza. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba sana kwamba wadau wengine pia waendelee kutusaidia ili hii kada ya kati ambayo ndio inategemewa sana kwenye sekta ya afya, kwa sababu ukiangalia watumishi wengi ni kada ya kati, sio wale wenye degree na masters. Wengi ni wenye ngazi za diploma, advanced diploma na certificates.
Nasikiwa Duke ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Campaign for Female Education CAMFED, naye amesema dhamira ya serikali kumuinua mtoto wa kike kwenye masomo ya sayansi ni ya kuungwa mkono na wadau mbalimbali kwenye jamii.
Tunaona kabisa ya kwamba mwaka huu wizara kupitia waziri wetu Profesa Mkenda waliweza kuzindua scholarship ya Mama Samia ambayo inalenga wasichana katika masomo ya science. Tunaona kabisa ya kwamba malengo ya CAMFED yapo katika mstari sahihi kwa sababu yanakwenda kuunga mkono malengo, ndoto na dhima ambazo rais wetu anazo. Is a complementarity katika kile ambacho CAMFED imekidesign mwaka jana na effort za serikali.
Wito kwa wanufaika wa ufadhili huo ukatolewa na mkurugenzi huyo.
This kind of support is not enough. Tunahitaji watambue, sawa, na wao wenyewe pia wajitambue, sawa, ili hii fursa iweze kuwa na tija kwao.
Wanufaika wa ufadhili huo nao wakawa na neno la shukrani kwa serikali na wafadhili wa msaada huo kwa ujumla.
Wazazi wana matumaini makubwa sana kwetu, ila mwisho wa siku uwezo ndio unaotuangusha. Kwa hiyo kutokana na shirika hili tunashukuru sana kwa kweli, tuna uhakika wa kusoma kama mnavyoona, accommodation, ada, chakula, yani hizi small services tuna uwezo wa kuzipata kutokana na msaada tunaopata kutoka kwenye shirika hili.
Hii ni Dar es Salaam, maisha ni magumu, kila kitu yani hivyo, lakini nilipopokea kile kiasi cha pesa nilishukuru sana kwa kweli.
Wanafunzi zaidi ya 230 kutoka kwenye vyuo vya afya 27 ndio wanufaika wa msaada huo.